Na kusuluhisha milinganyo ambazo zikona vigeugeu na nambari kwa upande mbili. Hapa tunaambiwa suluhisha mlinganyo ya nambari kwa upande mbili. Ya kwanza, 9 z toa 3 ni 30. 2, 13a ongeza 6 ni 84. 3, 2 ya ongeza 3 ni hasi 25. 4, hasi 63 ni 8a x toa 3. 5, 6, 5 ba toa 7. Haya, 9 z itakuwa ni, utaandika 9 z toa 3 ongeza 3 ni 30 ongeza 3. Itakuwa ni 9 z ni 33. Gawa 9 gawa 9. Z ni 33 juu ya 9. Unaweza achikiwe hivyo. Au mwalimu akitaka weke iwe namba mchanganyiko. Lakini sana sana sidhani kama watataka hivyo. Nadhani, sijui. Haya, 13a ongeza 6 toa 6 ni 84 toa 6. 13a ni 78. Gawa na 13 gawa na 13. A itakuwa ni 6. Haya, 2y ongeza 3 toa 3 ni 25 toa 3. 2y ni hasi 28. Gawa 2 gawa 2 itakuwa y ni hasi 14. Hasi 63 hii tuko kwa hii. Hapa ndaandika 8x toa 3 ongeza 3. Kwa hivyo upande utaongeza 3. Itakuwa ni hasi 60. Alafu itakuwa ni 8x gawa na 8 gawa na 8. X itakuwa ni nini? Gawa na 4 itakuwa ni gawa na 4. Gawa na 4 2. Gawa na 4 itakuwa ni 15. Kwa hivyo x itakuwa ni 7 hasi 7.5. Hii ndio jibu. Haya, 6 taandika hasi 5 ba toa 7 ongeza 7. Kwa hivyo upande utaongeza 7. Itakuwa ni 13 ni hasi 5 ba gawa na hasi 5 gawa na hasi 5. Ba itakuwa ni 13 juu gawa hasi 5. Lakini huwezi acha jibu hivi. Ba itakuwa ni hasi 13 juu ya 5. Hivi ndivyo watu wengi wanapenda iachwe. Haya, suluhisha mlinganyo ya vigeugeu kwa upande mbili. Haya, sasa hapa kuna 5 ba ni 7 ba ongeza 6. Ile kitafanya ni nini? Tunafaa kupeleka Hizi vigeugeu ziwe upande moja, alafu hii nambari ikiwa hivi iwe upande moja. Ile kitu tutafanya ni tunaweza peleka hii upande huu ama hii upande huu. Nitapeleka hii upande huu na hii upande huu. Itakuwa ni 5 ba toa 5 ba iko na usawa na 7 ba ongeza 6 toa 5 ba. Haya, hapa basi imebaki 0 ni 7 ba ongeza 6 toa 5 ba. Hii 6 ndapeleka upande mwingine. Ndaandika toa 6 upande huu, alafu ndatoa 6 upande mwingine. Kwa hivyo itakuwa 6 7 ba toa 5 ba. Ile njia rahisi unaweza kutumia ni unaweza peleka hasi 6 upande huu, upeleke hasi 5 upande huu. Kama hii ni alama chanya inafanyishwa iwe hasi upande huu. Kama ni chanya inafanya iwe hasi upande huu. Hivyo ndivyo huwa inaenda. Kwa hivyo 2 ba hasi 6 gawa 2 gawa 2. Ba ni hasi 3. Kwa hivyo hasi 3. Aya, acha tuendelee. Acha tufanye mfano mwingine. Kuna swali ya pili. 5 z ongeza 12 itatupa 6 z. Nitafanya nini? Nitatoa 3 z upande huu. Nitoe 3 z upande huu. Nitabaki na nini? Hii itatoa hii, alafu itakuwa ni 12 ni 6 z toa 3 z. Itakuwa ni 12 ni 3 z. Gawa 3 gawa 3. Z itakuwa ni 4. Tufanye swali ya tatu. X ni hasi 3x toa 6 62. Nitapeleka hii 3x ongeza 3x ongeza 3x upande huu na upande huu. 62. Kwa hivyo itakuwa ni nini? Hii itatoa hii, itakuwa ni x ongeza 3x ni hasi 62. Hii itabaki hii na alama yake hapa. Itakuwa ni 4x ni hasi 62. Gawa na 4, gawa na 4. Gawa na 4 ni 1, 1. Gawa na 2, 2. Gawa na 2, 31. Kwa hivyo itakuwa ni nini? X ni hasi 31 gawa 2. Hapa tunaweza badilisha hiyo desimali. Desimali unatumia nambari kama 10, 100 au 1000. Tazidishia chini na 5, zidishia juu na 5. Itakuwa ni hasi 5 1 5 5 gawa 10. Kwa hivyo x itakuwa ni hasi 15.5. Au unaweza achikiwe hivyo. Sana sana unataka kigeugeu chako kiwe kama desimali au namba sehemu. Hivyo ndivyo huwa ni nzuri. Huwa ni rahisi kuzidisha baadaye. Ongeza 3 juu ya 5 ni 9y. Haya, hapa tutafanya nini? Tutapeleka hii 4y, tutatoa upande huu, tuitoe upande huu. Tuandike tena aje, hii toa hii itakuwa ni 3 juu ya 5 ni 9y toa 4y. Itakuwa ni 3 juu ya 5 ni 5y. Hapa tutafanya nini? Tutagawa na 5. Hapa sasa tunaambia gawa na 5. Lakini sasa iko kwa namba sehemu. Kwa hivyo ile kitu rahisi ni kufanya nini? Tutazidisha na kinyume kizidishi. Kwa hivyo zidisha na 1 juu ya 5. Zidisha na 1 juu ya 5. Kwa hivyo itakuwa ni nini? Y itakuwa ni 1 juu ya 5 zidisha 3 juu ya 5. Itakuwa ni 3 juu ya 25. Y ni 3. Y ni 3 juu ya 25. Ndaacha jibu ikiwa hivyo.
Aya, swali lingine ni swali la 5. Hapa tunaambiwa hasi 14a toa 6 ni hasi 12a. Haya, ile kitu nafanya ni nini? Ndaandika hivi. Ndaongeza 14a, ndaongeza 14a. Hii itatolewa upande huu iwe 6 ni 14a toa 12a. Itakuwa ni 2a hasi 6. Gawa na 2, gawa na 2. Jibu itakuwa a ni hasi 3. Au nimeshafanya hii? Ama kuna swali ambalo nilifanya. Aya, acha tuendelee. Suluhisha, tunaambia suluhisha. 1. 4a toa 18 ni 2a ongeza 8. Ile kutafanya ni nini? Tutatoa a upande huu tupeleke upande huu. Tutatoa e upande huu tupeleke upande huu. Aya, toa 2a na ongeza 18. Toa 2a ongeza 18. Toa 2a ongeza 18. Pande zote mbili. Itakuwa ni umetoa hizi alafu umetoa e. Itakuwa ni 4a toa 2a ni inatupa 18 ongeza 8. 2a kwa hivyo ni nini? Ni 26 gawa 2 gawa 2. Itakuwa ni a ni 13. Hiyo ndio jibu. Aya, swali ya pili ni 7x ongeza 4 ni 56. Itakuwa ni 7x ongeza 7 zidisha 4 ni 56. 7x ongeza 28 ni 56. 7x ni ongeza 28 toa 28 ni 56 toa 28. Kwa hivyo 7x itakuwa ni nini? Itakuwa ni 28. Itabaki hii. Gawa 7 gawa 7. X itakuwa ni nini? 4. Swali ya tatu, hasi 2 8 ba ongeza 6 ni tuseme 40. 40. Aya, tumia tabia ya ugawi 2 8 ba ongeza, tumia hii alama unaongeza 2 hasi 2 6 ni 40. Zidisha hizi ni hasi 16 ba ongeza hasi 12 ni 40. Aya, hasi 16 ba toa 12 ni 40. Aya, hasi 16 ba toa 12 ongeza 12 ni 40 ongeza 12. Aya, tuendelee. Hii itatolewa iwe hasi 16 ba ni 52. Gawa hasi 16 gawa hasi 16. Kwa hivyo ba ni nini? Gawa na 4, 4 gawa 52 itakuwa ni 1 4 1 2 3. Itakuwa ni 13 ukigawa na 4. Gawa na 4 4. Kwa hivyo ba itakuwa ni hasi 13 juu ya 4. Kwa sababu hii ilikuwa ni hasi. Naweza ibadilishe iwe namba, iwe desimali. Wacha nibadilishe iwe desimali. Itakuwa ni 175 25 5 2 peleka 1 tu 3. Itakuwa ni hasi 325 gawa 100. Itakuwa ni hasi 3.25. Aya, hapa swali ya 4, 0.8 3y ongeza 6 itakuwa ni hasi 66.
Tumia tabia ya ugawi 0.8 3y ongeza 0.8 6 itakuwa ni hasi 66. Aya, itakuwa ni 8 juu ya 10 3y. Hii zidisha hii ongeza 8 juu ya 10 6 ni hasi 66. Hii zidisha hii 24y juu ya 10 ongeza 48 juu ya 10 ni hasi 66. Aya, ile kitu tutafanya iwe desimali. 2.4y ongeza 4.8 ni hasi 66. Aya, 2.4y ongeza 4.8 toa 4.8 ni hasi 66 toa 4.8. Kwa hivyo hapa 2.4y ni 66.6 na nukta sufuri 4.8 itakuwa ni 70.8. 70.8. Hapa tagawa na 2.4, hapa gawa na 2.4. Ukigawa hivi inakaa aje? Unaweza andika 708 juu ya 10 zidisha 10 juu ya 24. Naweza andika hivi. Kwa sababu hizi zinakaaje? 78 juu ya 10 alafu gawa. Tumefupisha hii yote tukaandika hivi. Kwa sababu hii nambari iko chini, unaweza fikiria kama ile asili yake itaenda juu. Haya, gawa na tuseme 4, hii gawa na 4 itakuwa nini? Gawa na 4 itakuwa ni 1 1 4 1 5 1 6 1 7 1 4 3 0 7 2 8 2 8 7. Itakuwa ni gawa na 4 1 7 7 na gawa na 4 6. Kwa hivyo hii ndio jibu. Nitaiandika hii ni 177 juu ya 6. Sitaiweka kwa, ukitaka kufanyisha iwe namba mchanganyiko unaweza fanya, lakini mimi mwenyewe sitaifanya kwa sasa. Haya, hapa hasi z toa 1 ni hasi 18. Haya, hii hasi unaweza andika kama hasi 1 z toa 9. Hasi 1 z zidisha toa, rudia hii alama, alafu hasi 1 rudia ikiwa yote, alafu unarudia hii 9. Tabia ya ugawi inaenda kwa hii, inaenda kwa hii. Itakuwa ni hasi z toa hasi 9 ni hasi 18. Hiyo ndio jibu. Hasi z ongeza 9 ni hasi 18. Itakuwa ni nini? Hasi z ongeza 9 toa 9 ni hasi 18 toa 9. Itakuwa ni hasi z ni hasi 27. Gawa na hasi 1 gawa na hasi 1. Kwa sababu tunahitajika kutoa hii. Itakuwa ni z ni hasi 27. Hiyo ndio jibu. Na asanteni, leseni imeisha hapo.